Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ikhwatun fil iman, ndugu zangu katika iman, kuna faida kidogo nataka niwapatie kutoka katika kitabu kinaitwa Fatawa Islamia. Kitabu hiki ni mkusanyiko wa fatwa mbalimbali za wanachuoni. Miongoni mwa hao ni Al-Sheikh Al-Fadila Fadilatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, lakini pia kuna Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Saleh ibn Uthaymin, lakini pia Fadilatu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Al-Jibrin, lakini na kuongezea pia kuna idhafatun ila al-lujnati daima, fatawa za Lajna ad-Daima, juzuu ya kwanza. Kitabu hiki ni juzuu ya kwanza nilichokuwa nacho, ukurasa nambari 313. Kuna swali hapa liliulizwa, aliulizwa Fadilatu Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kama ifuatavyo. Nitanukuu swali hili kama inavyofuata: Hal yaqbidu almusalli yadayhi ba'da ar-rafi min ar-ruku'i li'annana fi ahadi almasajid ikhtalafna fi dhalika aftuna bisawabi athabakumullah. Je, anakamata mswaliji mikono yake baada ya kunyanyuka kutoka katika rukui? Kwani sisi katika moja ya misikiti tumetofautiana katika hilo, tunaomba mtupatie fatwa iliyokuwa sawasawa, Allah awalipe thawabu. Baada ya kuuliza swali hili, shekhe akajibu kama ifuatavyo: Qad dallat al-ahadithu sahihatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, zimejulisha hadithi zilizokuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hadithi Sahal ibn Sa'di, kutokana na hadithi aliyopokea Sahal ibn Sa'di, wa Wail ibn Hujri, na Wail ibn Hujri, wa ghairihima, na wengineo, ala anna almashru'a lilmusalli hala qiyamihi fi sala, ya kwamba lililokuwa sheria kwa mswaliji pale anaposimama katika swala, anaposimama mswaliji katika swala, qabdu kaffihi alyumna, anatakiwa akamate mkono wake wa kulia, biyadihi alyusra, katika mkono wake wa kushoto, sawaun kana dhalika fil qiyami qabla rukui au ba'dahu, sawasawa swala hilo linakuwepo katika kisimamo kabla ya rukui au baada ya kurukui. Kwa hiyo kilichokuwa sheria kwenye kuswali, anaposimama mikono yake anatakiwa aikamate mkono wake wa kulia ukamate mkono wake wa kushoto pale ikiwa amesimama kabla ya rukui au baada ya rukui. Wa fi ba'dhiha dalalatu ala anna al-afdala wad'uhuma ala sadri, na katika baadhi ya dalili zimekuja zinajulisha ya kwamba kilichokuwa bora aiweke mikono hiyo ala sadri, juu ya kifua. Wa hadha huwa almukhtaru, na hili ndiyo jambo ambalo limechaguliwa, amalan bil ahadithi almadhkura, kwa ajili ya kuzifanyia kazi tu hadithi zilizotajwa katika masala hayo. Amma al-irsalu, amma kuiachia mikono, fala na'lamu lilqailina bihi hujjatan shar'iyya, hatufahamu kwa wale wanaosema juu ya hilo, hatufahamu hoja iliyokuwa ya kisheria, kwamba hakuna hoja ya kisheria katika hilo kuachia mikono. Waqad katabna fi dhalika maqalan wafiyan, na hakika tumeandika katika maswala haya makala yenye kutosha kabisa. Nushira fi suhufi almahalliyati wa ghairiha, yametumwa makala hayo katika magazeti na katika sehemu zingine. Ma'al ilmi bi anna alqabda, pamoja na kutambua ya kwamba qabda, kukamata ile mikono, wal irsal, na kuiachia, laisa min al-umuri allati tujibu alkhilafa baina al-ummati washahna, si katika mambo ambayo yanawajibisha khilafu kati ya umma na kuleta magomvi, si jambo ambalo linaleta magomvi kati ya umma wa Kiislamu.
Bali alwajibu ala almuslimina, bali lililokuwa wajibu kwa Waislamu, attaawunu ala albirri wattaqwa, wasaidiane katika kumcha Mungu, katika wema na kumcha Mungu. Watahabubu fillah, wapendane kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Watanasuhu fima bainahum, na wapeane nasaha kati yao. Wa in ikhtalafu fi ba'dhi almasail alfar'iyya, hata kama watatofautiana katika baadhi ya masala ya far'i ambayo sio ya asli bali ni ya far'i, kalqabdhi wal irsal, kama vile kukamata mikono na kuachilia, washibihi dhalika, na mfano wa hayo. Lianna alqabdha sunna, kwa sababu kukamata mikono ni sunna, walaisa biwajib, na sio wajib. Waman salla qabidan au mursilan fasalatuhu sahiha, na yule atakayeswali hali ya kuwa amekunja mikono, kwa maana ameweka mikono kifuani au ameachia, swala yake ni sahihi. Wa innamal afdal, hakika si vinginevyo kilichokuwa bora, wal mashruu, na kilichokuwa ni sheria, huwa alqabdu, ni kukamata ile mikono, amalan biqauli nabii sallallahu alayhi wasallama wa fi'lihi, kwa kuifanyia kazi tu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na matendo yake. Kwa hiyo katika fatwa hii shekhe anatueleza kwamba hapa ni bora, kilichokuwa bora kuifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni bora kuweka mikono hiyo katika kifua na kuikunja, kwa maana mkono wa kulia ushike mkono wa kushoto, na hiyo itakuwa katika hali zote kama tulivyoeleza huko juu, katika hali kabla ya kurukui na katika hali baada ya kurukui. Mwisho shekhe anasema wallaha almas'ula, Allah ndiye mwenye kuombwa, an yuwafiqana, atuwafikishe sisi, wa iyakum, na nyie, wasaira almuslimina, na Waislamu wengine, lilfiqhi fi dinihi, katika kufahamu dini yake, wathabati alaihi, na kuthubutu na kudumu katika hiyo dini, wa an yuidhana jamia min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa min mudhillati alfitani, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge kutokana na shari zote za nafsi zetu na mabaya katika matendo yetu na mambo yote ya fitina yenye kupoteza. Innahu samiun qarib, hakika yeye ni mwenye kusikia tena aliyekuwa karibu. Kwa hiyo hii ni fatwa ya Sheikh Ibn Baz kama nilivyoeleza, ikitufahamisha na kutupa faida katika masala haya ya kukamata mkono, kwa maana kuweka mikono kifuani kabla ya rukui na baada ya rukui. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.